E bwana, mambo vipi? Mr. Ramsey Decoration hapa tunarudi tena kwenye ile site yake ya Kerege ya pande za Bagamoyo. Amekuja kuendeleza ujenzi wake wa tiles kama mnavyoziona hizi hapo. Kwa Mr. Ramsey Decoration bwana amehusika kuanzia material hadi ukamilishaji wa kazi. Yaani kiujumla Mr. Ramsey Decoration amekuja kuifanyia finishing hii nyumba. Hiki kijumba bwana ni kijumba simple sana sana, yani kijumba simple kidogo, kijumba cha vyumba viwili na choo. Vyumba vyote viwili ni master. Ni kijumba cha yani cha kawaida sana. Umeona? Hiki ndo chumba chetu cha kwanza ambacho hii nyumba bwana Mr. Ramsey amekabidhiwa dhamana ya kuifanyia finishing kuanzia rangi na mambo mengine yanayoendelea. Hii bwana, wewe mdau ambao unahitaji kufanyiwa finishing na Mr. Ramsey Decoration bwana, mtafute Mr. Ramsey Decoration akupe finishing nzuri. Kwanza kabisa napenda kuwaambia kwa wale mafundi wenzangu ambao mnaoskim jamani, unaposkim kama hii, kwa mfano hii bodi, unamskimia mteja bodi mkono mmoja, kweli mtu anatoa hela zake vizuri, unaskimu kwa mkono mmoja. Kwa hiyo mdau ambao unafanya kazi ya finishing bwana, hebu jitahidi ufanye kazi ya finishing nzuri ambayo ilikuwa bomba. Huu ni uchafu, huwa hatuwezi unasema kusema unafanya finishing unafunika hadi hii grill unaifunika kabisa. Ndio maana tunaita kuna fiber tape. Unachukua fiber tape unabandika, unaendelea kufanya skimming zako. Mwisho wa siku ukija kupiga rangi unabandua fiber tape, grill inakuwa inaonekana. Kwa bwana, haya mambo yote ukitaka mambo mazuri bwana, wewe mfuate Mr. Ramsey Decoration ili akukamilishie mambo yako mazuri. Hiki ndio chumba cha kwanza master. Pia hii ni corridor. Hii corridor wadau, sio mnaiona. Hii ni corridor. Ukifika hapa hiki nacho ni chumba ambacho nacho kina choo chake kabisa kama mnavyoona. Hiki chumba kina choo chake kimekamilika. Hiki hapa ni chumba hiki. Kutoka kwenye hiki chumba bwana, ukija hapa ndo sitting room, ambapo hii sitting room bwana Mr. Ramsey Decoration bwana, mtaona maurembo yake hapa atakayoyafanya ya TV. Nadhani mtaona ukuta Mr. Ramsey Decoration ata design, atapiga mambo ya kabati la TV hapa kama mnavyoelewa wadau. Nadhani Mr. Ramsey ameshatuma huo urembo sehemu kibao, nyumba kibao ambazo ameshaukamilisha. Eh bwana, hapa sitting room. Ukitoka sitting room bwana, unaingia hii hapa ni dining. Umeona? Hizi tile hizi nini Mr. Ramsey Decoration ndio alihusika kuzifanyia ya ujenzi wa hizi tiles, Mr. Ramsey Decoration ndio amehusika. Kwa hiyo hapo Mr. Ramsey Decoration amerudi tena kwa amekuja kufanya marekebisho machache machache. Bwana, hapa nilikutana na kipengele kimoja, fundi aliweka dirisha kozi ya pili dirisha la jikoni. Sasa tukaona da, huyu fundi naye kweli amekuja kufanya mambo sio. Kwa hapa bwana kutaongezeka kozi moja ili tupate 8 ya sentimita 90 kwa ajili ya mtu kuosha vyombo au akiwa amesimama na kwa yupo stand hapo, yani yupo vizuri kabisa. Na hapa jikoni bwana, unavyoona Mr. Ramsey Decoration amekuja anapafanyia mfumo wa makabati. Kwa hiyo hapo tuta drill tiles, tutatengeneza kingo zetu za makabati, lakini tutatumia kingo za zege ambazo zenye maki ya inchi 2 ili kwa kutokana na jiko lenyewe limekuwa dogo, tutafanya kingo ziwe ndogo ndogo ili tuweze kupata nafasi. Kwa bwana hapa baada ya muda kadhaa Mr. Ramsey ataonyesha makabati yakiwa yameshasetiwa na yameshakaa yametulia kabisa hapa jikoni. Kwa bwana Mr. Ramsey Decoration bwana amekuja kurekebisha, kufanya hayo marekebisho madogo madogo kwenye hii nyumba kama mnavyomjua Mr. Ramsey Decoration. Ila bwana kweli nawaambieni mabosi, ujue mafundi saizi tupo wengi. Kwa bosi usitafute fundi ini mradi fundi. Tafuta fundi mwenye uweledi na kazi. Usitafute fundi ini mradi fundi. Kwa kuwa fundi amekwambia bwana kazi yako nitaifanya kwa 200,000, afu Mr. Ramsey Decoration akamwambia bwana ile kazi yako naifanya kwa 700,000, ukaona huyo wa 200,000 ndio fundi ametaja bei rahisi. Hapana, unakuwa unaumia wewe. Umeona? Yaani unaumia kweli kweli. Mfano hii nyumba mimi nimekuja floor yote ilikuwa mbovu, kwa hiyo nimeanza kufanya floor tena chini ndio nikaja nikaweka tiles. Hiyo ni hasara ya nani? Hasara ya bosi. Kwa hiyo mabosi inabidi mwe mnaangalia na mafundi ambao mnakubaliana kufanya kazi. Kwa hiyo usichukue fundi ili mradi fundi. Kwa mfano kama huyu.
Alikuwa sio fundi ambaye anamshauri mteja kozi ya pili waweke dirisha la jikoni. Ina make sense kweli? Kwa hiyo kuna mafundi wengine jamani tu tunawaangalia vitu vyao wanavyovifanya vinakuwa viko sahihi. Kwa bwana Mr. Ramsey Decoration atalikamilisha hili jengo, litakuwa vizuri kabisa. Kama kawaida yake Mr. Ramsey Decoration anaanza kuonyesha mwanzo, alafu anakuja kuonyesha mwisho wa kazi inapokuwa inaendelea. Kwa hiyo hapa huku ni ndani, nataka nikutoe nje ili uone muonekano wa nje nyumba ipoje. Afu Mr. Ramsey Decoration atakuja kuonyesha nyumba ikiwa imesha anza kufanyiwa finishing. Bwana, umeona hii nyumba hapa, Mr. Ramsey Decoration atahusika ufungaji wa PVC. Itafungwa PVC kama unavyoiona, itapigwa rangi moja tamu sana hapa. Ehe, skirting itatengenezwa vizuri. Ili zamani lote Mr. Ramsey Decoration ndo amekabidhiwa, na hii leo Mr. Ramsey Decoration ndo amekuja site, ametembelea site akiwa ameanza kuleta material ya kazi ianze. Kwa hiyo soon, wadau wangu, muda sio mrefu Mr. Ramsey Decoration ataianza hii kazi ili iwe imekamilika kabisa. Kwa hiyo tunavyoonyesha mwanzo huwa tunataka tuone wateja wawe wanaangalia mwanzo jinsi nyumba tulivyoikuta na jinsi nyumba tutakavyoiacha. Ndio dhumuni la kuonyesha mwanzo na mwisho wa kazi. Kwa hiyo huu ndo mwanzo wa kazi yetu ambao Mr. Ramsey Decoration amekuja kuifanyia survey hapa kama unavyoiona. Kwa hiyo mdau ambao unahitaji kufanya kazi na Mr. Ramsey Decoration bwana, nakukaribisha sana. Mr. Ramsey Decoration anapatikana kwa namba ya simu 0718 31 92 64. Huyu ndio Mr. Ramsey Decoration bwana. Mr. Ramsey Decoration bwana hana mbambamba, hana kona, hana chega. Hii hapa niko pande za Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo jamani. Bagamoyo. Karibuni sana wadau. Huyu ndo Mr. Ramsey Decoration jamani.